Naam, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kama nilivyokuambia kwamba yale maswali bila shaka tutakwenda kufahamu kutoka kwa huyu ambaye nipo naye siku ya leo. Amiri, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh.
Kwa ufupi kabisa, jina lako mimi nakufahamu.
Naam, mimi naitwa Wakati Hassan Bakari Sadiki au maarufu Amiri Wakati.
Amiri Wakati bwana, nimekutana na maswali huko mengi kidogo, na wengine wanakuwa wanauliza, maanake naona Jitimai inakuwa inamaliza tena hii zile fursa ama ule wakati wa kutupa vijiwe unakuwa saa ngapi?
Naam. Haya, nafikiri tumeshalielimisha hili swala. Muda huo wa kutupa vijiwe haupo tayari.
Yani ile
Ile kwamba kwa ufupi ile kusema kuchagua chumba kwenye Jitimai.
kuchagua chuma, watu wanakaa wanavaa nikabu alafu wanaelekea pwani kule tena,
Hilo swala halipo.
limeisha siku hizi au hawapatikani siku hizi?
Ni swala ambalo linajulikana. Watu wanataka kuolewa shekhe ni wengi. Yaani hata hivi sasa kama mtu yuko tayari afanye mawasiliano tu na mimi, wapo, lakini tuna taratibu nzuri. Watu walituelewa vibaya, nazungumza kwa watu walituelewa vibaya. Unajua hivi juzi tu hapa kulikuwa kuna harusi zinazohusu sisi maamiri, aidha watoto wa maamiri tayari, watoto wa maamiri kwa maamiri au maamiri na baadhi ya watu wengine waliokuja kuposa. Sasa zamani tulikuwa tunatumia fursa hii, tuna mshughuliko mkubwa kama huu. Mimi Amiri Wakati nina watu wengi wametoka Kenya, wametoka Uganda tayari, na watu wangu ni watu wa Jitimai.
Sawa sawa.
Sasa hapa kuna kila kitu. Dhifa ipo, panaliwa, watu wamehudhuria, mashehe wakubwa wapo. Ndio maana ile jambo langu nilikuwa nalimaliza tu hapa, jamani, inshallah katika shughuli yetu hii pia tupate baraka ya nikaha kidogo hapa ipo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakuwa yameshapangwa tangu mwanzo.
Tangu mwanzo.
Sasa kwa mtu mgeni mwingine, hata shekhe ungekuja kuniambia mfano, bwana we mimi nataka umemjia nyumbani bwana, namtaka mwanao labda mwezi mmoja nyuma tayari hapo mimi moja kwa moja nikamwambia Sheikh Ridhiwani, hii harusi tumeimaliza mimi na hatuna makubwa, njoo siku ya Jitimai, njoo na watu wako tayari, mimi nitakupa mkono mbele ya hadhara ya watu, shughuli inatangazwa. Sasa kwenye hadhara kubwa kama hii lazima tulikuwa tunatumia hiyo nafasi. Lakini sasa kuna watu wakawa wanauelewa mbaya juu ya jambo hili tayari hapo, kutokana na yaliyokuwa yamefanyika huko nyuma tayari. Lakini
Yani labda sasa tuseme kwa mfano hii asili ama huuelewa mbaya ulitokana na kwamba ulikuwa ni uvumi tu kutoka nje, au na asili japo kidogo kwamba watu mlikuwa mmetengeneza utaratibu fulani.
kuna asili fulani ndogo ndogo zilikuwepo.
Kwa mfano
Wakati nilikuwa na rafiki yangu almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo, Sheikh Nyundo.
Taban, naam.
Aliamua kiasi fulani kulisimamia hili swala. Aliamua kulisimamia kwa sababu ilikuwa sio programu hasa ya taasisi. Lakini pale markaz, tuko markaz pamoja, wanakuja watu wanataka wachumba. Aidha wa kike wanahitaji wachumba na wanaume nao wanahitaji wachumba.
Macho, taban.
Kwa hiyo lile yeye alikuwa analisimamia kulishughulikia kisheria. Baada ya kujitokeza wale watu, ikisha Jitimai, sio pale pale. Sababu Jitimai haina idhini, Jitimai sio walii wa kuozesha watoto wa watu. Tayari kama ukaja hapa Sheikh Ridhiwani nataka kuoa kuja na mwanamke alafu mimi nikawa ndo na idhini ya kuozesha, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo wale kama wapo kweli wanahitaji kuolewa, wakishahamasishwa wapo na wanaume wanataka kuoa, kinachofuata taasisi ilikuwa inaingia katikati ya bibi, wewe nani, mimi fulani fulani, wazee wako wako wapi, wako chani, chani gani, kadha kadha.
Kwa matukio haya kabla ya Jitimai.
Kabla ya Jitimai na hata baada. Yaani hata ukija leo unataka ile swala, basi tunafanya huo utaratibu.
Subiri nimuulize Amiri swali la uchokozi kabla hajamalizia. Ikiwa kameraman wangu anataka mke, anaweza kuja wa anapatikana?
Mimi wanapatikana, mimi mwenyewe nao binafsi Sheikh.
Amiri Wakati, hebu turudie tena ile swali katika kuonyesha kameraman wangu akitaka mke wapo anapatikana?
Nakwambia kamerameni wako na nyuma kamerameni wako na watazamaji wako pia.
Kwa na watazamaji wangu pia wanataka wake wanapatikana Jitimai?
Shekhe, watoto wazuri wapo wenye maadili mazuri, mashallah, alhamdulillah rabbil alamin.
Allahu Akbar. Allah. Ya salam, ya salam.
Tayari. Sasa hao ukiwa unahitaji shekhe, na kwa kufuata taratibu utawapata. Hii ni fursa kwa sababu wako wengi, wako wengi. Na kama kamerameni wako bado ana ubarobaro, hapa ndio fursa yenyewe.
Fursa yenyewe. Fursa, wanasema fursa tu dhahabia.
Naje kwa maamiri, mashekhe wapo. Shekhe, mimi mwenyewe mashallah alhamdulillah, na watoto 15 namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashaallah.
Katika hao watoto 7 Ni wanawake tayari wawili alhamdulillah.
Na ushaozesha wangapi? Wawili.
Wako watano. Ukija shekhe na una maadili mazuri, nifanye nini mimi shekhe?
Kwa hiyo ukiwa unataka mke, Amiri Wakati nitaweka namba zake za simu hapo, mtamtafuta inshallah, mfuate utaratibu.
Unaweza ukapata kwangu mimi, ukapata kwa wenzangu, na imani katika mujitamaa wako huwezi kukosa.
Katika mujtamaa kama huo huwezi kukosa
Kwa hiyo swala lipo, cha msingi tu waje katika utaratibu wetu, maadili yetu na sheria zetu za Kiislamu.
kufuata. Kwa hiyo tuseme labda kwa mfano turudi pale katika swala lile la asili ya hii namna ya kutupa vijiwe. Kwa hiyo mliwahi kufanya labda kipindi kile tupo Mpokoreko kule?
Mpoporoko haupo kwa sababu huwezi kwenda, narejea tena, huwezi kwenda pap nataka yule. Hicho kitu mtu yote asikudanganye kwamba
Kwa hiyo ilikuwa mnadhihirisha tu kwamba inakuja kufanyika shughuli katika jitimai.
na unafanya shughuli kwenye jitimai. Na kama swala la kupata mchumba, kama nilivyojibu swala lililopita nyuma, hili liko wakati wote kwenye taasisi kama sehemu ya jamii na viongozi katika dini. Hawa watu tunao kinyume ya jitimai na ndani ya jitimai na nje ya jitimai.
Taban.
Cha msingi ni taratibu.
Lakini kuna dhana moja inapatikana huko nje ya Amiri Wakati kwamba ama hili swali hata jana nafikiri nimekutana nalo, nikaulizwa moja, niliulizwa hili ule wakati wa kurusha vijiwe saa ngapi kwa ni maalim? Nikaambia sina ufahamu zaidi, lakini nitakwenda kuonana na amiri. Jingine niliulizwa kwamba naambiwa huku bwana wake mahari msaafu, mswala na sio watu wa chini, hili nalo likoje?
Bado swala la mahari ni haki ya mwanamke. Mtu aje, twende sehemu husika, wazee wake watamhoji binti anachokitaka, na ule mposaji atakwenda pale ataelezwa. Na hili Sheikh Ridhiwani, hili jambo bwana ni pana, labda kuna siku nyingine tukipata fursa tuzungumzie hizi athari za ndoa zetu, kwa sababu zinakosa mikutaniko.
Naam.
Shekhe, ndoa ili itimie, msitizamane bwana na bi harusi, watu wawili. Ndio maana hizi ndoa baadaye huko mbele huwa hazina simile. Ndoa ndio maana zamani watu walikuwa watumia lugha tunakwenda kuoana, yani ukoo na ukoo. Wewe mposaji unakwenda kule, huku una upande wa mamani kwako na una upande wa babani kwako. Kwa maana nini? Mjomba wako anakwenda kukaa kwenye jamvi na huko aiza ami yako au yoyote wanakwenda pale, kwa wakimaanisha kwamba pande zenu mbili, pande zako mbili zinakwenda kumchukua yule binti kuja kwako. Na kule ukienda unakuta vile vile upande wa kiukeni na wa kiumeni wamekaa pale, ndio mnakwenda mnatengeneza shughuli.
Pia
Tayari shughuli hii ya kukutana sasa hivi kwenye Facebook shekhe, mkakutana kwenye Facebook na hivi na hivi,
sasa, lakini hizi za kuja kumfuata Amiri Wakati nazo pia hazitokuwa
ukimfuata Amiri Wakati, sababu ni kiongozi katika masuala ya dini. Ukija Sheikh Ridhiwani nitakuangalia na kujua Sheikh Ridhiwani tayari, na mambo yangu kwanza kama unavyofanya interview mimi nitakufanyia na wewe interview kwanza tayari nikuelewe una uwezo gani, wewe nani.
Jiandae cameraman.
Baadaye akili yangu ikijiridhisha nitamwangalia na binti kule naye nimuelewe hivyo hivyo, alafu hisia zangu zitaonyesha na imani watu wawili hawa nikiwakutanisha kilichobaki ni kadari ya Allah. Lakini kwa sifa za Sheikh Ridhiwani na sifa za huyu binti tayari na imani hapa wanaweza wakaishi vizuri. Ziko ndoa za namna hiyo na mpaka leo zimedumu na washazaa watoto.
Shukrani sana Amiri Wakati, bila shaka na mtazamaji, naamini tutakuwa tumeweza kupata majibu walau kwa uchache juu ya yale ambayo yanaendelea ama yanazungumzwa katika jamii zetu. Bila shaka ni katika masala tuseme ni masala ambayo tunaweza kusema ni masala ya uzushi. Namna moja ama nyingine watu wamekuwa wakitengeneza picha ili mradi, maana kuna uwezekano kuna watu wamekuja maalum kwa ajili hiyo.
Hiyo ni sawa. Unajua sasa hivi imefutika labda jitima 4 au 5. Mimi jitima ya mwisho fuoni shekhe nilikuta vidume fulani vya kaskazini vina trot.
Vina ploti.
Vina trot yani vimekuja shekhe, nini naitwa Amiri Wakati, kuna wageni wako kutoka.
Bwana,
Shekhe vipi, muda gani? Muda gani wa nini? Si tuko tayari. Mko tayari jambo gani?
ukajua mara wanataka kupigana hawa au?
Bana sisi tuko tayari, tayari yako ni tupe hao wake. Ya shekhe, inaonekana mko mbali kweli, kwa sababu kama utakuwa unafuatilia masuala ya dini, na ndio maana tukawa tunahimiza tukae kitako tusome, sababu kuna kitu ukiambiwa ukiwa umeshasoma, angalau japo kwa kuwa mstami uwe msikilizaji tu angalau kwenye darasa hizi, basi kuna mambo unaelewa kwamba mke shekhe si paka chala embe tayari, wala paka chala mapapai, kama umekuja tu bwana mimi nikupe mapapai haya hapa au embe, hizo embe zenyewe lazima nizifunge vizuri tayari hapo.
Tabana.
Sikwambii mke ambaye jambo lenyewe linakwenda kwenye jambo la msingi na la maana.
Katika kutimiza na sheria.
Na ndio maana sasa hivi unaona kwamba kuna vitu vingi, kuna maradhi haya, Hatuwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Hii sasa hivi taasisi ni kubwa. Kuna baadhi ya vitu vya kilokal hatuwezi kwenda navyo. Lazima vitu tunavyokwenda navyo lazima viwe official. Sasa unakuja mtu umekaa kitako, tumepanga, tumeridhika, tumefahamiana, tumefanya.
Tumefahamiana.
Hilo ndio tunaweza tukaenda. Kuna ukimwi, kuna makasweni. Mtu kujivalisha tu shungi Sheikh.
Jambo hilo jepesi.
Akaweka nikabu tu, ni jambo la kawaida. Kuvaa kanzu tu mtu kawaida akapiga na lemba Sheikh akaja hapa kwa mtizamo huo, utakuwa ni mtizamo rahisi. Lakini je, mtazamo wa ndani ndivyo alivyo? Ndio hayo mengine tunafika pahali tunataniwa sisi watu wa tablighi. Mtu anakuja tu anaamua tu mathna wa thalatha wa arba, lakini ikifika mwisho ndio kule tu maneno haya Allah kaleta. Shekhe. Kweli Allah ndio anaoleta, lakini turizike Shekhe.
Hakika.
Sheikh Ridhwani, unakwenda mbio kidogo au unalala ndani tena denda linatoka, ile sababu ipo kidogo tena, majaliwa ni ya Mungu.
Asbabu ipo.
Bwana, mimi natoka asubuhi nakwenda zangu sokoni mwenyewe, napanga embe zangu, napanga muhogo wangu. Ajua sasa huko tena hatuendi sasa. Mnunuzi wa embe na mnunuzi wa muhogo anamjua mwenyewe Allah. Umeelewana?
Nikushukuru Shamir Wakati.